Na habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli hii katika kipindi chetu hiki leo cha yasemavyo magazeti. Na leo hii tumeweza kukusanyia magazeti manne. Tuna gazeti Mwananchi, pia tumeweza kukusanya gazeti la Uhuru, tumekusanya gazeti Majira Leo na pamoja na gazeti Mwanaspoti. Hili ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Bila kupoteza wakati, tusogeze gazeti la Mwananchi ili tuanze kuendelea na vichwa vya habari vilivyogonga katika magazeti haya. Katika gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni CCM ACT Wazalendo jino kwa jino Pemba watupiana zigo la lawama. CCM ACT Wazalendo jino kwa jino Pemba watupiana zigo la lawama. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine, kimombo kilivyozaa majina ya maneno maarufu nchini. Kimombo kilivyozaa majina ya maeneo maarufu nchini. Hiyo ni habari inapatikanika katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine iliyokolezwa kabisa ni uvamizi mauaji kituo cha polisi. Habari hii inapatikanika katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Beach Boy na siri usafirishaji unga baharini. Beach Boy na siri usafirishaji unga baharini. Habari hii inapatikanika katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Usugu wa ARV janga lilozua hofu ya matibabu. Usugu wa ARV janga linalozua hofu ya matibabu. Tukimaliza hapo tunahitimisha hivyo gazeti la Mwananchi. Tukiachana na gazeti Mwananchi tunasogeza gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru habari kubwa kabisa inasema wenye ulemavu wahimizwa kuwania nafasi za uongozi. Wenye ulemavu wahimizwa kuwania nafasi za uongozi. Jafo acheni kudhalau bidhaa za Tanzania. Wanafunzi 41 waliopata ujauzito warejea shuleni. Wanafunzi 41 waliopata ujauzito warejea shuleni. Habari hii inapatikanika katika ukurasa wa 9 katika gazeti hili la Uhuru. Historia imeandikwa. Historia gani hiyo? Basi jipatie gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa pili, utaisoma kiundani zaidi habari hiyo ya historia ambayo imeandikwa. Miradi ya uwekezaji yaongezeka nchini. Miradi ya uwekezaji yaongezeka nchini. TPA yashinda tuzo ya bandari bora Afrika Mashariki. Madini yagundulika Zanzibar, Rais Mwinyi atoa maagizo. Tukiachana na gazeti Uhuru leo tunasogeza gazeti Majira. Gazeti Majira, habari kuu iliyopo hapa ni Watanzania wayaishi maono ya Rais Samia kufanikisha kilimo chenye tija. Watanzania waishi maono ya Rais Samia kufanikisha kilimo chenye tija. Serikali yapata trilioni 1.87 sekta ya uziduaji. Serikali yapata trilioni 1.87 sekta ya uziduaji. Dr. Biteko akoshwa safari treni SGR. Kuna habari nyingine inasema miradi ya dola bilioni 8.658 yasajiliwa ndani ya mwaka. Ni miradi gani? Basi jipatie gazeti la Majira leo katika ukurasa wa 4 utaifahamu ni miradi gani hiyo. Mnyika atakiwa polisi Oysterbay. Mnyika atakiwa polisi Oysterbay. TPA yatwaa tuzo bandari bora Afrika Mashariki. Paisi kusaidia utatuzi migongano baina ya binadamu wanyamapori.
Binadamu na wanyamapori. Migongano gani hayo na namna gani ambayo anaweza kuitatua? Basi jipatie gazeti hili la Majira leo katika ukurasa wa 3 utajionea. Tukiachana na hapo, tunageuza katika magazeti hayo ukurasa wao wa nyuma mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Tukianza na gazeti la Uhuru, habari za michezo zilizokuwepo ni Ronaldo amvaa. Habari kubwa ambayo iliyokuwepo katika habari hizi za michezo, Ronaldo amvaa Ten Hag. Ronaldo amvaa Ten Hag. Amvaa kwa nini? Basi jipatie gazeti hili la Uhuru uweze kujipatia hiyo habari kwa uzito zaidi. Taifa Stars mambo safi. Taifa Stars mambo safi. Lakini Yanga Kagoma ngoma bado nzito. Man City Liverpool vitani. Vita gani hivyo? Basi itazame katika ukurasa wa 22 katika gazeti hili la Uhuru leo. Simba yashusha presha mashabiki. Tukiachana na gazeti la Uhuru leo, tunasogeza gazeti la Majira katika habari zake za michezo. Kuna habari kubwa inasema Olbit Security kuidhamini Yanga ligi ya mabingwa, kikosi cha wasili salama Ethiopia. Hapa kuna habari picha ikionyesha uongozi wa klabu ya Young pamoja na wachezaji wa klabu ya Dar Young Africans. Lakini habari nyingine inasema Simba yatia nanga Libya kwa kishindo. Simba yatia nanga Libya kwa kishindo. Tunachana gazeti la Majira leo, tunasogeza gazeti Mwananchi. Hili ni mahususi kwa habari za michezo na burudani. Gazeti hili habari kubwa inaandika kazi ipo. Kazi ipo. Pacome Dube wamtisha kocha. BDL Savio BC imeatimba kwa Silio. Jeuli ya Simba Libya ipo hapa. Ipo wapi hiyo? Basi jipatie gazeti hili uweze kujionea jeuli ya Simba ipo wapi. Naam, nadhani tunahitimisha magazeti tuliyokusanya katika siku hii ya leo Septemba 13. Na kama hujasubscribe basi subscribe uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu za magazeti na habari zingine zinazoendelea katika channel hii ya Sakau Online. Asante kwa kunisikiliza, nikutakie usikivu mwema.